Tulikuwa party usiku, tulikuwa kwa Rachel. So Rachel alikuwa atupikie juu tulikuwa wageni. Ilikuwa saa 7:30 hapo. Tukasikia tu tuko kwa hiyo live. Rachel akasema, "Drop live, drop live." Alikuwa amesha sense kitu. Kwenda kuangalia Otuoma, tukambeba tukamweka kwa gari, mimi na Cindy na Rachel. Wengine wakakuja. Kufika hosi, daktari akakataa kumpeleka kwa nini, kwa ward. Kumbe alista pass tukiwa kwa process ya kumleta hosi. So dok tumamwambia, "Dok, tuambie, mbona upeleki Otuoma hata ati ako coma, ako coma." After one hour, like saa 9 ndio tumeambiwa ati Otuoma ametuacha. Dok hakuwa anataka kutuambia. Yeah, hivyo ndio kumehappen. Amepass tu like that. Ana na relax.
Kama sasa hivi mimi naika music na niko na mgonjwa kwa kitanda kudadeki, alafu mnasema mkuomboleza washuzi.
Mimi nikikuja nikikuja ndo nikuje kwa ndo wakati
Sida, sitaki kupendwa kiunafiki mimi, sitaki, nipende vile nilivyo. Washenzi nyinyi. Ngoja Tifi tujitibue tibue, tusubiri.
Juu mimi nilimwacha jana mtu amepaka makeup. Unaona sasa wakati nikijipaka makeup, mimi sasa nikijitayarisha, tayari yeye alikuwa shapaka makeup, walikuwa na bansi, walikuwa wanatoka.
Eti amejipaka makeup. Wanatoka kama wanafanya walienda walitoka wakaacha mgonjwa peke yake kwa kitanda, wakarudi wakaanza tena kufanya sherehe kwa nyumba. Maumbwa ni sisi eh, shida yako iko wapi? Utakapo ukisikia sisi mbwa tukibweka, kaa hapo tukibweka.
So so ndo nauliza alipasia kwa nyumba ama kwa hosi, like nini ilifanyika?
Na ninashukuru Mwenyezi Mungu, siku ya birthday yake ndo mtu ameondoka, hutawahi sahau. Yani iko ni kizibit. Hata ukaolewa nyumba ya pili, utakuwa kila siku birthday yako ikifika unakumbuka. Thank God, Mwenyezi Mungu halali. We ati mwataka ati tuje hapa tuwafurahie, ati tuwabembeleze.
Ungekaa
Mi sijui kubembeleza, sijui. Kwendeni huko. Utakuwa siku ya birthday yako inafika unakumbuka, yaani kichapo cha mbwa kuingia msikitini. Hey. Chekeni tu, chekeni, bado sijakasirika. Hii ni tela, bado movie. Mlikuwa najua mlikuwa mnanisubiri, na mi sijui filter, sijui kufilter, sijui kufilter. Mimi sitaki hata eti nijifanye hapa mimi ni mzuri ati ndo munipende, na huku kitu najua ni urongo. Fankulo, nitaongea na kuna mahali mtanipeleka. Blood fucking nyinyi shenzi type kumanyoko hizi. Mnafikiri hata mkinitusi nasikia uchungu? Hasisikii uchungu. The fact that nasikia uchungu ni kwa sababu mwanangu hakuweza kupewa fursa ya kumwona babake. Si afadhali wakati wamemweka baba yake kitandani huko, si wangekuwa wamempatia yeye anamwangalia babake? Shanzi type, mbwa nyinyi, motherfucker, kumanyoko zenyu, pumbavu, nimesema maumbwa, shenzi. Nyie hamjui ile uchungu nasikia. Shenzi type. Tumwache, tumemshikilia huyo mzabizabina, tumshikilie, tumpeleke wapi? Tumemshika, tumemshika mwanzo hata tumemtaja jina, hatutaji maibilisi sisi hapa kwa group yetu. Tumemshika, tumwache, tumwache, tumemshika huyo nyoka. Unapata nafasi ya kwenda kushonesha nguo wapi? Ah, hizo nguo zivae siku ya kuzika. Shenzi wewe, Good, get out of here. Nyie hamjui ule uchungu nasikia nyinyi, ni vile tunajifanya hapa. And this is called Team Yellow. Sina haja na kukuwa na platform ya watu wengi ati mnipende, sitaki. Mimi I have a small, kwanza sisi tunakaga kwa island, very small island, Sagagi watu wengi and mimi I'm okay with my island. Mimi hizi vitu zingine zenye mnaongeaga mimi sijui mnaongeaga nini. Ala. E, kwa sababu mnataka nikuje niongee hapa niwabembeleze. Nimesema, let me tell you the pain I have ni kuhusu mtoto wangu kosa kumwona baba yake. Hiyo ndio inaniuma mpaka leo. Na wasikia huyu tutapelekana naye sambamba. Mtu ameenda ameshonesha nguo kaka kwa fundi, alafu unaita watu. And thanks to God rafiki yako alikwambia kitu. Huyo kwanza, wache niwaulize. Huyu mashavu yenye ambayo yako na large intestines anaongea nini? Na ye mwenyewe ndo alimpiga mwenzake kininio black whatever, alisema I see black thunder in your eyes, na ule mdomo wake wenye ambao hata ufunguki huku juu, I hear thunder in your eyes. Muulizeni kwa nini alikuwa anasema the black thunder. Yeye ndo mchawi mkubwa, muone ibilisi yeye. Ni blokieni mwenye ambaye analia, mwenye anakuja kilia hapa ni blokieni huyu anaitwa Tifi, aende akalilie kwa mkundu wa baba yake huko, aende amuulize baba yake kwa nini hakumlipianga fees za college ama za university akakosa kusoma. Ni blokeni hiyo mbwa, hiyo ni ya kublock, si ya kumute. Block hiyo takataka iende huko ikalilie kwa mkundu wa Diana wenye ambao uko hivi. Kwanza unaanza kufungua nyama ya kwanza, unaweka huku nyama ya pili, ya tatu, unaona umefunguka kidogo hivi, ya nne, ya tano, ya sita. Haa, huo ni mkundu wa Diana wenye ambao umejaa minyama. Kalilia huko kwa mkundu wa Diana. Shenzi type, nyoka mla paka, paka mla fisi, takataka nyinyi. Unakuja hapa unakuja fanya nini? Kwanza nani amewaita nyinyi watu 1.4? Wacheni sasa we kila.